Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu imeungana ama imeungama kwamba ina kibarua kigumu kuhusiana na kesi mbili za Kenya. Mahakama hiyo imesema hamna ama haina historia ya kuweza kuitia hatiani au kumtia hatiani Rais Kenyatta na taifa wa rais, kumradhi, wa rais wa taifa na naibu wake, na kubwa zaidi wanaumishwa kichwa na mashahidi watakaosimama kizimbani. Vitisho dhidi ya mashahidi vilivyosababisha wengi kujiondoa ndio muktadha ambao mwendesha mashtaka Fatou Bensouda anakabiliana nao, huku naibu rais William Ruto akikaribia kuelekea huko The Hague kuanza kwa kesi yake.
We want to join other democratically elected governments who are not members of ICC.
Bunge la Kenya litarejelea vikao vyake mapema kabla ya muda wa mapumziko kukamilika ili kujadili mswada miwili inayopania Jamhuri ya Kenya kujiondoa kwenye masuala ya sheria ya kimataifa dhidi ya uhalifu. Mswada huo umegawanywa mara mbili ambapo sehemu ya kwanza inapania kuliondoa taifa katika mkataba wa Roma, huku ya pili kuiandikia Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa kujiondoa kwao, hatua ambayo imechukuliwa kuwa ya kisiasa na mahakama ya ICC.
It's not possible to stop independent judicial and legal proceedings via political measures. A referendum or a government's decision would not change Kenya's obligation under international law and in virtue of Kenya's sovereign ratification of the Rome Statute to fully cooperate with the ICC with respect to cases that have already been initiated.
Swala la kujiondoa kwa mashahidi limekuwa changamoto kwa mahakama hiyo ya ICC, huku ikisema udhaifu wa kesi zao, hasa kuwa anatuhumiwa rais wa taifa, imesababisha mashahidi wengi kupewa vitisho na hivyo kudinda kutoa ushahidi.
We are dealing with individuals who are currently in power. That makes the problems particularly pronounced in Kenya. Questions of cooperation and other issues that arise, the politicization of the ICC, that makes the situation much more difficult.
Kando na mashahidi 40 katika kesi inayomkabili naibu wa rais William Ruto na mtangazaji Joshua Arap Sang, mahakama ya ICC imejiandaa na wataalam kadhaa na ushahidi wao.
The scale of interference with witnesses in the Kenyan cases has been characterized by the ICC prosecutor as unprecedented. The prosecutor has spoken out against persistent attempt to intimidate, harass, or otherwise influence witnesses.
Huku haya yakijiri, mahakama kuu imetupilia mbali pingamizi iliyowasilishwa mahakamani na shirika moja la kijamii linalotaka mahakama imzuie Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto kusafiri nchini Hague kwa kesi zao, wakishikilia kushtakiwa kwa utawala mkuu wa nchi ughaibuni kunatishia kuwepo kwa msukosuko wa kikatiba. Ni mswada ambao utakaohitaji thuluthi mbili ya bunge ili uweze kupitishwa na kuweza kubadilisha katiba, wakati ambapo mrengo wa CORD unatarajiwa kukutana mapema hapo kesho asubuhi ili kujadili mwelekeo watakaochukua pindi watakapofika bunge nyakati za mchana. Ali Manzu, KTN Leo, Nairobi.